Kwa Kenya kumfahamu Gavana Mike Sonko ni mwaka 2010 ambapo alishinda kura ya ubunge wa Makadara hapa jijini Nairobi. Sonko amesonga kutoka seneta na kisha gavana. Lakini sasa baada ya miaka 10 ya uwepo wake siasani, Gavana Sonko anakabiliwa na mtihani wa kusalia gavana au la. Mwanahabari wetu Mark Namaswa ana historia yake.
Mwaka 2010 Mike Gideon Mbuvi Sonko alipata umaarufu kwa kuzuka kwenye uwanja wa siasa jijini Nairobi na kumtoa kijasho kigogo wa siasa eneo bunge la Makadara Reuben Ndolo. Mwaka 2013 akawania useneta na kumpiku Askofu Margaret Wanjiru. Hapo Sonko akaamua kupigania ugavana, wakati huo akilenga kumwondoa Evans Kidero. Ilibidi pia apambane na wababe chamani Jubilee.
I've not wronged the system in any way. I've been a strong supporter of this system. I've been a strong supporter of the government and the president.
Lakini ugavana ukaja na changamoto. Sasa Sonko anapambana na kesi za ufisadi, huduma za jiji NMS na sasa kura ya kutokuwa na imani naye. Baada ya Polycarp Igathe kuondoka, Mike Sonko ni gavana wa pekee nchini kufanya kazi bila naibu.
Before I invite the member sponsoring the motion on the removal of governor from office.
Sura ya 11 katiba ya Kenya inasema iwapo gavana na naibu wake hawatakuwa afisini, spika atashikilia na uchaguzi uitishwe kwenye kipindi kisichozidi siku 60. Spika Nairobi nao umekuwa na changamoto kama alivyoona Beatrice Elachi kabla ya Ben Mutura kuwasili. Na sasa Mike Sonko anazidi kupata tabu. Tabu zinazotisha kuyumbisha nyota yake ambayo kwa miaka 10 iliyopita imekuwa iking'aa pasi na kutuliza kasi. Mark Namaswa, KTN News.